Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni mara ya kwanza unafuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bwana, ikiwa zimesalia siku chache kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Yanga ambao ndio watakaokuwa nyumbani kuwakaribisha mabingwa watetezi mara tatu mfululizo Simba Sports Club. Mchezo huu ambao unatazamwa kwa jicho la tatu, mchezo ambao kila mtu anasema yake na kila mtu anaona kikosi bora ni cha kwake. Lakini pia kwa kutazama kikawaida, unaona kwamba klabu ya Dar es Salaam Africans ni timu ambayo kwa sasa hivi ipo kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia klabu ya Simba nayo ipo hatari vile vile. Lakini jambo ambalo watu wengi wanalitazama ni kuona jinsi gani ufundi wa wachezaji hao wataonyeshana siku hiyo ya Jumamosi, mchezo ambao ulipigwa kalenda tarehe 18, lakini tarehe 7 ni lazima upigwe. Sasa kuelekea mchezo huu moja kwa moja tumekaa na tumeweza kutazama kiundani zaidi mwenendo wa klabu ya Dar es Salaam Africans kutokana na kikosi ambacho walichonacho na timu nzima ya Swahili Media. Tumeweza kufahamu mifumo tofauti tofauti ambayo anaitumia kocha wa kikosi hicho Cedric Kaze. Hivyo tutakwenda kuangazia hapa wachezaji ambavyo wanaingia kwenye kikosi, lakini pia tunaangazia tu ni kikosi gani ambacho Cedric Kaze siku hiyo atakichezesha kwenye mchezo huo dhidi ya Simba. Lakini pia nikuombe tu sikiliza mpaka mwisho, alafu pia utoe maoni yako. Unafikiri kati ya mifumo hii ni mfumo upi ambao unaweza ukampa matokeo kocha wa Yanga Cedric Kaze na akaifunga Simba kwenye mchezo huo wa siku ya Jumamosi? Tuanze na mfumo wa kwanza ambao anapenda kutumia kocha Cedric Kaze na aina ya wachezaji wa alionao ndani ya kikosi hicho. Sasa tunakwenda kutazama kikosi ambacho kinaingia kwenye mfumo wa 4-4-2 ambao mara nyingi amekuwa anapenda kutumia ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Africans. Eneo la golini kama kawaida, Metacha Mnata ndiye ambaye amekuwa akitumika, lakini pia nambari 2 tunaona anaingia Kibwana Shomari, lakini pia nambari 3 Yasin Mustafa, nambari 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari 5 Lamine Moro, nambari 6 Faisal Salum Toto, nambari 7 Faridi Musa, nambari 8 Mukoko Tonombe, nambari 9 Waziri Junior, nambari 10 Michael Sarpong, nambari 11 ni Tuisila Kisinda. Yani 4-4-2. Yani kwenye kikosi hichi Mwamnyeto pamoja na Moro ni 4 na 5, Kibwana akicheza pembeni huku Mustafa naye akicheza pembeni, lakini pia Kisinda akicheza winga wa kushoto, Faridi winga wa kulia, alafu kiungo mkabaji akicheza Mukoko Tonombe, kiungo mchezeshaji Faisal Salum Toto, alafu pia Waziri Junior pamoja na Michael Sarpong wakikaa washambuliaji wa mwisho. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho mfumo huo wa upande wa kocha huyo wa Yanga Cedric Kaze. Lakini pia mfumo wa pili ambao pia amekuwa anapenda kutumia ni wa 4-5-1, yani 4-2-3-1. Sasa kwenye mfumo huu amekuwa akipenda kuwatumia wachezaji Metacha Mnata golini, nambari 2 Kibwana Shomari, nambari 3 Yasin Mustafa, nambari 4 Bakari Mwamnyeto, nambari 5 Lamine Moro, nambari 6 Mukoko Tonombe, nambari 8 Faisal Salum Toto, nambari 10 Faridi Musa, nambari 7 Ditram Nchimbi, nambari 11 Tuisila Kisinda, alafu pia mshambuliaji ni Michael Sarpong. Sasa unaona ni mfumo wa pili kwa upande wa kocha Cedric Kaze. Lakini pia mfumo wa tatu Ni mfumo wa 4-1-2-3 ambao pia nao amekuwa anapenda kuutumia. Sasa kwenye mfumo huu wanaingia wachezaji Metacha Mnata golini, nambari 2 Kibwana Shomari, nambari 3 Yasin Mustafa, nambari 4 Bakari Mwamnyeto, nambari 5 Lamine Moro, nambari 6 Mukoko Tonombe, nambari 8 Faisal Salum Toto, nambari 10 Faridi Musa. Alafu pia Yakoba pamoja na Kisinda wakiwa wanatokea pembeni, yani wakiwa wanacheza kama washambuliaji lakini washambuliaji wa pembeni. Alafu pia mshambuliaji wa kati Michael Sarpong. Sasa kama unavyotazama jinsi ambavyo mfumo ulivyo sasa, unaona kabisa kwamba Mukoko Tonombe anakaa kwenye eneo la kukaba zaidi, lakini pia Feitoto pamoja na Faridi wakiwa wako juu kama viungo ambao wanachezesha sasa wachezaji wa mbele ambao ni Sarpong, Yacouba Songne pamoja na Tuisila Kisinda. Mfumo wa mwisho kwa upande wa kocha Cedric Kaze amekuwa anatumia mfumo wa 4-2-1-3. Sasa kwenye mfumo huu tumeona sasa wachezaji ambao wamekuwa wanaingia sasa hapo tunaona Metacha Mnata kwenye eneo la golikipa, Kibwana Shomari, Yasin Mustafa nambari 3, nambari 4 Bakari Mwamnyeto, nambari 5 Lamine Moro, nambari 6 Mukoko Tonombe, pia nambari 8 Mauya. Lakini pia kiungo mchezeshaji wa juu tunaona sasa Faisal Salum Toto yeye akiwa anawachezesha sasa washambuliaji wa mbele ambao ni Michael Sarpong, Tuisila Kisinda akiwa mshambuliaji wa pembeni kushoto, huku mshambuliaji wa pembeni kulia akiwa Ditram Nchimbi. Sasa tunatazama, hiyo ni mifumo minne ambayo kwa upande wa kocha Cedric Kaze amekuwa anapenda kutumia ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa kwa upande wako ambaye unasikiliza taarifa hii na unatazama kupitia Swahili Media, toa maoni yako, unadhani ni kikosi gani ambacho kinaweza kuwa ni sahihi? Kikosi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne hapo nimekutajia. Kikosi cha kwanza ni 4-4-2, mfumo wa pili ni 4-2-3-1, mfumo wa tatu ni 4-1-2-3, mfumo wa mwisho ni 4-2-1-3. Kwenye mifumo hii unadhani ni mfumo gani ambao unafaa kutumika kwenye mchezo wa dabi? Kwa upande wako unadhani ni kikosi gani haswa ambacho kinakwenda kumpa mafanikio? Cha kwanza, cha pili, cha tatu au cha nne? Toa maoni yako hapo chini na mimi nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Yeyara na hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili tuwe pamoja siku zote, na usisite kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Instagram, tunatumia Swahili Media.